إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo, je, unamjua atakayekuruka? Unamjua atakayekuruka? Mwanadamu katika safari ya maisha yake afaa afahamu alichokishika na aliyeishika, barabara aliyoifuata na wale walioifuata ile barabara. Ajielewe mwanadamu kwenye barabara aliyoifuata na wale walioifuata hiyo barabara, ni katika Hizbullah ama ni katika Hizbu Shaitan. Wewe katika safari ya maisha yako, barabara uliyoandama ni barabara ya imma shakiran wa imma kafura. Yani kwanza ujiulize wewe mwenyewe uliloliandama na uliyemwandama, aliyekuvuta na ulilovutikanalo, ili usije ukafanya i'tirafu mbele ya Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla fi'ula kwa kukubali wewe mwenyewe uliloliandama na ulioandama, ukasema inna ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila, kumwambia sisi tuliwaandama masada wetu. Ibn Kathir katika tafsiri yake, as-sada hadhihi al-kalima fassaraha bil ashrafi, tulivaandama masharifu wetu, tulivaandama watukufu wetu. Wa kubaraana, Ibn Kathir akafasiri fassara bil ulamai, Mola wetu tumeandama masada wetu, watukufu wetu na maulama wetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza sisi katika barabara sawa. Rabbana, Mola wetu, atihim dhi'faini min al'adhab, vape hawa pavili pa adhabu, vaadhibu mara mbili. Wal'anhum la'nan kabira, valani tena lana kubwa sana. Sasa jielewe ulilolifuata na uliyemfuata. Waislamu watukufu, likulli mri'in an yakhtara linafsihi ma yasha, kila mtu huchagua pekee alitakalo, kila mtu hujichagulia pekee alitakalo.
Falijahannama sab'atu abwabin, moto wa jahannam una milango saba. Walijannati thamania, na pepo ina milango mingapi? Minane. Chaguo la mawili haya ni kujua mawili haya. Chaguo la mawili haya, moto milango saba, pepo milango minane. Chaguo la mawili haya kwa kujua mawili haya yapi? Ta'atun wajiba wa ta'atun muharrama. Twa utiifu wa wajibu na utiifu wa haramu uloharamishwa. Ma hiya ta'atun wajiba, twa ya wajibu ni ipi? Ta'atun wajiba lillah, twa ya wajibu ni twa ya kumtii Mungu wa Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'atun liwaliyi al-amri al-muslimi salih, na twa ya kumtii kiongozi waliyul amr, kiongozi katika nyinyi Waislamu, almuslimi salih, muislamu alomwema. Wa ta'atun lilalimi almu'mini, twa ambao ni ya wajibu ni twa ya kumtii mwanachuoni mu'min, al-amiri bil ma'ruf, mwenye kuamrisha mema, wanahi anil munkar, na mwenye kukataza munkar, aswadi'i lilhaqi, mwenye kupasua haki, mwenye kupasua haki hata kama haki ya muhusu yeye, mwenye kupasua haki hata kama yeye ni muhusika, usimame kuseme ukweli ni huu, mimi hapo si mkweli. Mwanachuoni huo. Almujahidi fi sabilillah, mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, jihadi ya uhakika, si jihadi chendekeza, kwa sababu jihadi chendekeza haisimami, jihadi ya kihakika ndiyo inayosimama. Almubtaidi an suhti salatin, mwanachuoni alojiweka mbali na haramu za watawala, hako tayari kwa wanachuoni wake kufanya lolote, bora apate hapa tu. Na tunao wa mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala. Ati'il ilaha kama amara famla fuadaka bilhadhari, ad-dinu haqqun wajibun nurul basirati wal basari, hafidh alayhi fa innahu ni'ma as-sadatu tadakhiri. Huyu bwana asema ati'il ilaha, mtui ilahi, kama amara, kama alivyoamrisha, wamla fuadaka bilhadhari, jaza moyo wako kwa tahadhari, moyo wako ujaze tahadhari. Ad-dinu haqqun wajibun, dini hii ni haki na hii dini ni wajibu. Nurul basirati wal basari, ndio nuru ya muono na macho. Hafidh alayhi, hifadhi juu ya hili la dini. Ni'ma saadatu tadakhiri, ni saada iliyo mzuri unaoiwekea akiba. Hiyo ndio twaa ya wajibu. Ma hiya ta'atun muharrama, ni ipi twaa ya haramu iliyoharamishwa? Sikiliza, tunaentefuta ni wale watakavochuruka siku ya Kiyama kwa walotuvuta kwa yao. Ndio hotuba yetu. Sasa umeijua twaa ya Mungu. Je, twaa ambayo ni muharrama ni twaa gani? Twaatun muharrama, twaa ambayo imeharamishwa. Twaatun lisadati, ale tulioanzia hotuba, ni twaa ya mtu kutii masada al-ashraf, kutii watu kwenye muono wako waona ndivyo watukufu. Walqubara, na twaa ya kuwatii wanavioni kwa mujibu wa kauli ya Ibn Kathir katika tafsiri yake.
Wasalatin, na toa ya mtu kutii masultani, viongozi. Walumarai, na maamiri. Almuharibina lillahi wa rasuli, ambao hawa wapiga vita kumpiga Mungu na mtume wake. Walmu'minina fima ya'murun fi ma'siyati llah, hata kuwatii waumini kwa mambo wanayoamrisha katika kumwasi Mungu. Wa ta'atun lilulama, na toa ya kutii maulama. Almukhalifina liamri llahi, venye kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu. Almurabitina ala abwabi salatin, venye kufanya ribati katika milango ya watawala. Ribati si utunzi wa kikosi kulinda kambi za wanajeshi wa Kiislamu wasidhurike. Sasa huu umepiga kambi katika milango ya watawala, na ni katika maulama. Wanafanya nini? Yuhilluna lahum ma harrama Allah, watawala huwahalalishia walichokiharamisha Mwenyezi Mungu, kiharamisha Mwenyezi Mungu. Wayuharrimuna lahum ma ahalla Allah, na huwahalalishia alichokiharamisha Mungu na kuhalalisha walichokiharamisha Mwenyezi Mungu. Wataka nini wanazuoni hawa? Talaban liridhahu, kwa ajili ya kutaka radhi zao, ridha zao, wa duniyahum, na kutaka dunia yao. Waweza kushtuka kama hujaniandama vizuri. Wapi kurukana? Kunjaa kurukana hapo. Sikiliza vizuri. Man huwa al-khaliq, muumba ni nani? Allah, au sivyo? Huwa al-khaliq, Allahu huwa al-khaliq, Mungu ndiye muumba. Wal-imanu bi anna Allah azza wa jalla huwa al-khaliq bi hadha al-wujud alladhi na'ishu fi, na imani ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka ndiye muumba wa dunia hii ambayo sisi tunaishi. Amrun lam yunkirhu hatta kufara Makkah, ni jambo ambalo hakulipinga jambo hili hata makafiri wa Maka, licha kupingwa na Muislamu, hata makafiri wa Maka. Si ushanjua muumba ni nani? Tayib, man huwa al-makhluq, makhluqi ni nani? Al-insanu min makhluqatillah, mwanadamu ni katika jumla ya viumbe vya Mungu. Kiumbe cha Mungu si mwanadamu peke yake, mwanadamu ni katika jumla ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Li'annahu minal alami, kwa sababu yeye ni katika ulimwengu aliyoko ulimwenguni. Wal alamu, na ulimwengu anayetafsiriwa kwamba huu ni ulimwengu, al-insu waljinnu wa ghairuhum, ni wanadamu na majini na wengineo. Hawa ndio walimwengu. Ndipo Mungu akasema alhamdulillahi rabbil alamin, himdi ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu, si kwa kuwa wanadamu tu, wanadamu, majini na wengineo. Tayib, ukishamjua al-Khaliqu ndiye wa kutegemewa. Ukimjua makhluk, ukimtegemea, jua mwenyewe siku atakayokuruka, jua na mawili haya. Ma huwa haqqul makhluqi ala al-khaliq, haki ya makhluki, haki ya aliyeumbwa juu ya aliyeumba, haki ya mwanadamu kwa Mungu. Wewe haki yako ni ipi kwa Mungu wako? Twaib, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, ni wamuabudu wasimshirikishe na kitu chochote. Twaib, kwa kukujazi kwa kufanya hilo hakuruki Mungu atakujazi. Je, ma huwa haqqul khaliqi ala al-makhluq? Je, haki ya muumba kwa muumbwa? Alla yu'adhiba man lam yushrik bihi, man lam yushrik bihi shay'an, ni kutomuadhibu yoyote asiyeshirikisha. Ushaijua haki ya al-Khaliq, Ushajua haki ya makhluq. Ukishajua haki ya al-Khaliq, haki kwako sasa nkuwa na mwelekeo gani? Nkuwa mwelekeo wa muandamo wa muumba, ama mwelekeo wako ni kumwandama aliyeumbwa mwanadamu? Ukimwandama aliyeumba hakuruki kwa alilokuahidi. Ukimwandama aliyeumbwa mwanadamu atakuruka kwa alichokuahidi. Na tumeanza kurukana hapa hapa duniani, hatujafika hata akhera. Je, akhera? Qur'ani ndio itatufafanulia. Tayib, fala yajuzu ta'atul abi, haifai kumtii baba. Sikia, awi zauji, ama kumtii mume ikiwa ni mwanamke, awil amiri, ama kumtii amiri, awi sultani, ama kumtii sultani, awi sheikhi, ama kumtii shekhe, awi sharifi, ama kumtii sharifu au mwenye utakavo, fi maasi llahi, katika kumwasi Mungu. Mume asimwambie mwanamke sitaki sherehe nyingi. Mume asimwambie mwanamke baada ya kumuoa, mwanamke anapiga hijabu za kisawasawa, amwambie hapana, sasa nitaka vitandio. Kesho kiyama huyo mume atakuruka wewe mke, iwapo utalalamika kwa nini kumwandama. Fa idha qala lahu sultan, sultani akikwambia, awil amiru, ama amiri akikwambia, au abuhu, ama mtu akiambiwa na babake, awi zauju lizauja, ama mume kumwambia mke, ishrabu lkhamra, kunyweni mtindi, kunyweni pombe, la yuti'uhu fi dhalika, hamtui mtu katika hilo, hata kama mamako, hata kama babako, usimtui kwa hilo. Na hapa imetajwa pombe, ummul khabaith, lakini kwenye lolote fi babi maasiyatillah, katika mlango wa kumwasi Mwenyezi Mungu. La tuti' ayya makhluqin fi maasiyatillah, usimtii kiumbe chochote katika kumwasi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ukimtii kesho atakuruka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtuma Mtume Muhammad kutuwekea wazi hayo. Ndipo Mtume kasema katika hadithi sahihi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna toa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Na shehe ni kiumbe, na mwanachuoni ni kiumbe, na amiri ni kiumbe, na sultani ni kiumbe, na imamu ni kiumbe. Hakuna haki ya kutuiwa hawa katika kumwasi Mwenyezi Mungu, watachuruka siku ya Kiyama. Na hili liamini kwa sababu la Mungu halianguki. Mtu hukuruka hapa kwenye mkutano tuloafikiana jana, akakuruka leo hapa, na ni hapa hapa duniani. Je, kesho uone kisima cha moto hapo, imamu asemaje hapo? Uniruki? Hii ni hadith sahih. Yaqulu ulamauna, ulama wetu wanasema, wajua dini ni kuwekeana wazi, au si? Tukiweka wazi ndio mambo atakuwa mazuri, kwa sababu tunataka kumtii Rabbul Alamin, hatutaki kutii wanadamu. Wanadamu hawa watachuruka, hukuruka kwa ukweli leo. Je, kesho mambo yamedhihiri? Yauma tubla sarair, hadha yaumul fasli jam'anakum wal awwalin, lazima utaruka. Na hii ni tabiri ya fiqh ya Qur'ani inayotuwekea wazi ili tuishi kwa tahadhari. Ulama wetu watuambiaje? Sikiliza maulama wasema, laysat hunaka ta'atun mutlaqa illa lillahi ta'ala wa rasuli. Hakuna twaa ambao ni mutlaq, twaa ambao ni mutlaq, hakuna twaa ya mtu kumtii yoyote. Twaa ambao ni mutlaq ni twaa ya mtu kumtii Mungu na mtume wake. Fa idha amara insanu insanan akhara, mwanadamu akimwamrisha mwanadamu mwingine bimaasiyatin, kumwamrisha maasia, fala ta'ata lahu, huna haki ya kumtii.
Mwanadamu asikuamrishe maasia wewe ukamtii. Kwa nini? Kuchelea huo ulomtii ndiye atakayekuruka kwa fiqh ya Qur'an. Jaa nidau rrahmani li ahli liman, muito wa Rahmani kwa wenye imani umekuja kwa muito huu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Mungu, wa atiu rasula, na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na wale ulil amri, viongozi miongoni mwenu. 59 Suratun Nisa. Sikiliza vizuri, atiu llaha wa atiu rasula walam yaqul wa atiu ulil amri bal qal wa ulil amr. Qala Shinqiti, al-Imam Shinqiti sahibu Adwa'i al-Bayan fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, asemaje? Kurrira al-fi'lu bin-nisbati lillahi war-rasul, imekaririwa hii fi'li mtuini Mungu mumtui mtume, imekaririwa lillahi walirrasul. Walam yukarrirhu binisbati liulil amri, hakukariri kilma cha taa kwa ntawala wala kwa ulil amri. Limadha? Lianna ta'atahum la takunu istiqlalan, kwa sababu toa ya viongozi, toa ya maulama, toa ya mashekhe sio toa huru, hiyo sio toa huru, bal tabaan li taati llah, bali toa yao yafuatia toa ya kumtii Mungu. Sasa wewe kiumbe ukiniamrisha, taangalia hiyo uliloamrisha katika mizani ya kitabu cha Mungu na mtume. Kikiafiki fabiha, hakikuafiki utachecha nami milele, lakini itakuwa mimi nimemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaa fi sahihi Muslim, imekuja katika sahihi Muslim min hadithi Abdullah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ala almar'i, ni juu ya mtu, as-sam'u wa ta'a, kusikia na kutii, fima ahabba, kwa anachokipenda, wa kariha, na anachokitukia. Ni juu ya mtu kusikia na kutii kwa kipendacho na kitukiacho. Waweza ukaamrishwa unachokitukia na waweza ukakatazwa unachokipenda. Wewe nkutui tu, illa an yu'mara bima'siyatin, isipokuwa kiamrishwa maasi. Ukiamrishwa maasi huna haki ya twaa, na amefanya bayana, fa in amara bima'siyatin fala sam'a wala ta'a, akiamrisha maasi hakuna sam, kusikiza, wala hakuna kutii. Alhadithu fi sahihi Muslim. Ijma'i ya wanavyoni, waqad ittafaqa jumhuru ahli alilm, wameafikiana jamhuri ya wenye elimu, ala ujubi ta'ati ulil amr, juu ya uwajibu kutii watawala wa mambo minal muslimin, ma lam ya'muru bima'siyatin, iwapo tu hawataamrisha maasiya. Wakiamrisha maasiya hakuna ruhusa kutii. Twaib. Unwani ya khutba, mjue atakayekuruka nini lengo. At-tahdhiru min ulamai sui, ni matahadharisho ya kutahadharisha wanavyoni waovu. Kuna wanavyoni wanajulikana wanavyoni waovu? Naam. Bayana yake ni qaulu Abdullah ibn Mas'ud tilmidhu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alladhi qala satajiduna aqwaman yad'unakum ila kitabillahi waqad nabadhuhu waraa dhahrihi, utawaona watu wanawaita nyinyi kwenye kitabu cha Mungu, lakini wao wamekitupa mgongoni. Kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu ndicho chenye bayana, hadha bayanun linnas, au sivyo?
Kitabu cha Mwenyezi Mungu ndicho chenye ufikisho mzuri. Qur'ani hii ni balaghun linnas. Sasa ikiwa Qur'ani kwa sifa hizo, bayana zote za ahkami zetu ziko kwenye Qur'ani yetu hii. Mwanachuoni akikuamrisha kinyume cha hapo, huwa ataka kukuvuta kwa lake, kisha kesho akuruke. Tawapa mfano si mizozo. Ziyaratul kuburi ni ibada, si ibada? Ikiwa ni ibada, lazima kuna alkhittu almutabaa, pana ramani iliyowekwa katika kuzuru makaburi. Ramani yenyewe ya vitendo, ramani yenyewe ni ya maneno. Kuna kunenwa kutakiwavyo sharia na kuna kutendwa kutakiwavyo sharia. Safi. Sasa mwanachuoni akwambia twendeni kwa kuzuru makaburi, lakini kwenye ziara makaburi bebeni matari, bebeni makasba, bebeni manai, bebeni vitasa, bebeni njuga, bebeni kila kitu. Baada dhalika mwende mukajigawanye katika ziara hapo hapo, kabla huja kuliko kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam itakiwavyo, iporomoshwe bendi ya samai katika ziaratul qubur. Na umeambiwa na mwanachuoni, ukimwandama kwa hao umemwandama kwa haki, kesho nchuhu hakuruki. Mwenye kukuliwaza mwanachuoni huni hivi, hufanya hivi, baraka zake alifanya hizi, mafahamu, wali wake ulifikia hivi, huu wali wake hata katika kuoshwa ilikuwa hivi hivi, katika kugeuzwa alikuwa akigeuka mwenyewe, kaburini alikuwa akiingia mwenyewe, ili tu utoe miongozo ya unyenyekevu wa watu kwenda kunyenyekea makaburi. Hawa waloamrisha kesho kiyama wallahi watakuruka. Sasa unwani ya khutba ni hiyo, matahadharisho min ulamai su wa ubadi dhalal, na wale waabudu wa upotevu wa mambo ya kipotevu, wa ubadul qubur, ubadi alqubur, na waabudu wa makaburi, wal mashaikh, na wenye kuabudu mashekhe. Wewe wajua kwamba kuwa masufi kwenye twaa yao ya mashekhe, mtu ataka baraka za shekhe hata kwenda kwenye kula choo cha shekhe. Ni mwastaajabu shekhe, kuna mambo shekhe. Ndipo ukaona kwamba kuwa sunna ni lazima ifanye kazi, na venye sunna vaifanyie kazi sunna, ndivyo itakiwavyo. Mtu uko tayari kumuhami shekhe kwa kubaki kwenye baraka zake, hata kama nkula choo cha shekhe. Wallahi billahi tallahi, sikusema kwa kubahatisha, lakini hoyo hoyo ulokula choo chake ndiye atakayekuruka akakwambia, sikukwambia kula choo, choo changu si halua, sikukwambia. Hawa kuabudu mashekhe washurafa wal awliya fi zaimi kathirin minan nas, masharifu na mawalii katika madai ya watu wengi. Katika madai ya watu wengi kuna watu wamewafanya ni mawalii, na huna istilahi ya walii kupitia kwa ufahamu wa Qur'an. Ufahamu wa Qur'ani kwenye uwalii ni uchamungu wa mtu. Ndivyo ambavyo hawatakuwa na hofu siku ya hofu, wala hawatakuwa na fadhaa siku ya fadhaa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Man hum? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hao ndio mawali. Sasa usimtwii tu yoyote kwa madai yako ya uwali, atakuruka nduwangu. Sufyan ibn Uyayna asema man fasada min ulamaina kana fihi shabahun min alyahudi, alochefua na kuharibika katika wanavyoni wetu ho amefanana na Mayahudi. Wa man fasada min ubadina kana fihi shabahun min an-nasara, na yule mwenye kufanya ufisadi, kuharibu katika waabudiwa wetu ubadina, Huyo ana mfano wa manasara. Na ndipo ukaona katika wenye kuabudu miongoni mwetu wamepeleka ibada ya utiifu kwa asiyekuwa muumba, kupeleka kwa kiumbe kwa kiasi ambacho hawezi hanchakasii Mungu zaidi kuliko kunchakasia kiumbe. Haya ndiyo maafa. Atakuruka. Lipi linalonistaajabisha mimi khatibu, naloliona la ajabu kwa kustaajabiwa na wanavyoni wetu wakaturikodia kwenye vitabu vyetu vya Kiislamu. Leo sisi twavumbua kupitia kwa vitabu, hatuvumbui kupitia kwa mabongo yetu kuva mvaasisi wa hayo mambo. Vaasisi valituchangulia sisi nkuva na adabu na valoasisi mambo. Kuna watu waliasisi mambo wamelala katika makaburi, tena biidhnillahi alkarim radhiyatan mardhiya, kazi wameifanya. Ndipo tukaoenda tukiwatembelea, machozi anakumiminika, kitoa assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahikun. Ni wale waliokufa kupoteza nafsi yako ili tuwe na uhuru wetu wa kumwabudu Mola wetu. Hivyo ndivyo waume waliotangulia mbele za haki. Sasa hawa waliwastaajabia wakatupa na sisi ajabu. Moja, nimetukua 7 kwenye 20 billahi, wala sio kusema, wajua waweza pengine ukaatilia kwamba haya mambo matatu kwenye 100 na ikawa pengine matatu tu, lakini sikuyaweka 20 kwa sababu wakati zima achumme nitegemea haya. Ama akapofoka macho, hata ukimuita hawezi kugeuka kukuangalia. Mbwa kuwajabiwa mwenye kumtii mwanadamu. Mbili, ubadul bashar, venye kuabudu wanadamu. Na kuabudu si masala kumsujudia, na wako vasujudia wanadamu mbali wanaosujudia makaburi. Wallahi watu husujudia watu sijda anaosujudiwa Mungu. Lakini nitakupeleka kwenye hatari ya sijda alivyotafsiri Mtume kwa sahaba mmoja kuambia, hatuvaabudu sisi, twawategemea wachukurubishe kwa Mungu kwa usahali, tupate ukuruba wa Mungu kwa wepesi kupitia kwao. Mtume aliwaambia hawawaamrishi mukafuata amri zao? Wakasema naam. Hawawakatazi mukakomeka? Akasema naam. Akaambia hiyo ndiyo ibada yenu, kuwaabudu wao. Nyinyi muona kuwapigia sijida tu, ni pale munapoambiwa fanya hivi kinyume na Mungu wafanya, fanya hivi ndivyo sawa atakavyo Mungu wakataa. Ndiko kuabudu. Hisabu mvangapi? Ikiwa mvangapi, je, mimi ni katika wao? Je, wewe ni katika wao? Hadha huwa alhaq. Kwa hivyo ubadul bashar, venye kuabudu wanadamu, yaabuduna makhluqan, huenda kumwabudu makhluki maskini. Kad yamradhu, makhluki huu huenda akawa mgonjwa, wayataalamu, tena akawa usikia maumivu. Pengine wewe ho Mungu wako mwanadamu, ukaenda kuntembelea wewe, wantembelea Mungu wako ni mgonjwa, ukaenda kwa kutoka alis kadhalik, hawezi kusema ya Latif, Latifu si Mungu wake, ya Rahim, Rahimu si Mungu wake. Hawezi kusema mimi, wewe ni hivyo ulivyo. Maskini mwanadamu. Wayataawadhu liman dunahu, kisha huenda kutaka kinga kwa mtu wa chini, akamwata mtu wa juu Mungu. Namba 3, ubadul bashar, waabudu wa wanadamu, yaabuduna makhluqan, humwabudu kiumbe. Kad yaghibu waqtiyan, wakati mwingine hughibu akawa hako, anil hayat, kwenye uhai wa mwabudu. Mara ukimuuliza leo ndo kutaka baraka, kumbe ufie, tantegemea nani? Faqid alwai, tena akawa amekosa ufahamu kabisa, wewe umenitegemea.
Fayasudu lharaju, babaiko sasa likawa juu zaidi. Au umeshikwa na matatizo, watu wakufukuza, wataka kukunyonga, wewe ukachia mabio, nenda kwenye nyumba ya Mungu wangu. Ule mwanadamu ukienda ukigonga kwa kasi, manake umekimbia zako na za kuwazima, huwa waokoa roho yako, lakini wataka kwenda kwa Mungu wako. Wagonga wagonga, katoka kwa dirishani, akwambia hako ameenda sokoni. Atake kuokoa nani? Tamfuatia sokoni kwa mbio. Sasa ndio mtu huona ajabu kwa mwanadamu mwenye kumtegemea mwanadamu. Nne, tumalize. Ubadul bashar, wenye kuabudu viumbe. Yaabuduna makhluqan, humwabudu kiumbe. Yaghdhabu, huja akakasirika kiumbe. Fayatishu hukmuhu, akaipotoa hukmu yake. Kwenye kukasirika ukapotoa hukmu. Wayafsudu qararu, na ile qarari yake, uamuzi wake akauharibu. Tano, ubadul bashar, waabudu wa wanadamu. Yaabuduna ma'budan, humwabudu kiumbe, humwabudu muabudiwa. Kad yafqidu sam'a, huenda akakosa masikizi, mara akawa kiziwi. Fayusabu bil ajzi, akafikiwa na ulemavu maskini. Sita, ubadul bashar, waabudu wa wanadamu. Yaabuduna ma'budan, humwabudu muabudiwa. Yanamu, ambaye hulala. Wayaghfulu, na hughafilika. Wayatruku ubadahu taihun, wakawaacha wale wenye kumwabudu wazunguka zunguka, hawana msimamo. La mwisho la saba kwenye 20, ubadul bashar, waabudu wa wanadamu. Yaabuduna ma'budan, humwabudu mwenye kuabudiwa. Yamutu kama yamutuna, ambaye hufa kama wanavyokufa. Wa ya wailun, e maangamivu ya nani? Man yamutu maabudahu, alofiliwa na muabudiwa wake. Leo wetu kusikia una machanga, ufiliwa na nani? Useme Mungu wangu ufie. Sasa tukwambia adhama Allahu ajrak, tutakwambia hadaka Allahu ila sawab. Yaqulu Allahu ta'ala, idh tabarra alladhina tubi'u, ambiwa Muhammad akumbuke wakati ambapo watajiepusha walofuatwa, min alladhina tabau, kuwaepuka wale ambao wakuwaepuka waliowafuata. Wenye kufuatwa wawaepuke wenye kufuata. Waraaul adhaba, na wakati huo wameiona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbab, na zile sababu ya kuungana za kuharibu zikachike hapo. Haya, zikikachika walorukwa watasemaje? Watantaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nafasi warudi duniani, eti wajiepushe na wao kama jinsi wao walivyojiepusha nao, wawaruke kama walivyorukwa. Lakini Mungu asema hivyo ndivyo tunavyoonyesha wao kwa amali zao walizozitenda. Utakuja wakati uwe majuto tu na si wenye kutoka motoni. Amua mwandame Mungu wako kwa lililokudhihirikia kwamba kuwa sawa. Wachana na watu, watu wa kurukana. Usimtake kumwandama mtu tu kwamba kwa huu hapa sivyo, lakini achitakasirika nami, kasirikilia mbali, ufile mbali, lakini awe Mola wangu wa radhi. Amefanyaje? Hujui kwamba kwa wakati mwingine mtu aweza kukupiga wewe vita kwa usawa. Mtu aweza kukupiga vita kwa usawa. Tena angalia, wapigwao vita wengi mvenye usawa, na wakati anapokupiga vita haelezi makosa yake, yeye hueleza makosa aliyofanyiwa, husahau makosa yao. Ndivyo ilivyo. Tukuwa na hili, angalia, unsaidie sana. Haya niliyashika sana kwa Mwenyezi Mungu arham Sheikh Ahmad Muhammad Msallam rahimahullah, na amtie Mwenyezi Mungu katika fasihi jannati, akisema sana vita hupigwa mtu, tena mtu ambaye amesimama kufa kupona kumfadhili mtu. Kweli umfadhilie kwa pesa, kwa mashauri, kwa nini? Huyo ndiye atakuja kukupiga vita shekhe, utashangaa. Yaache hapo, Tuingojee khutba ya Ijumaa itakayofuata hapa hapa katika Masjidur Rahma, tuangalie hali tulivyo. Uamuzi wako utamridhisha Mungu ama utamridhisha mwanadamu atakayekuruka siku ya uwazi? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salah.